Na mtazamaji, Mheshimiwa Babu Owino ameweza kujipata pabaya. Hii ni baada ya muda mchache ya wafuasi wa Azimio la Umoja One Kenya na familia yake kuweza kuvamia kituo cha polisi ambacho Babu Owino ilikuwa amezuiliwa, na sasa maafisa wa polisi wameamua kumhamisha Babu Owino na kumpeleka mahali pasipojulikana. Zidi kubonyeza alama ya like na kusubscribe kabla niweze kukujuza zaidi. Mheshimiwa Babu Owino, mbunge wa Embakasi Mashariki, ameripotiwa kuhamishwa kutoka kituo cha polisi cha Wang'uru hadi eneo lisilojulikana. Mwanasiasa huyo wa sauti ya Azimio la Umoja alifungwa gerezani baada ya kukamatwa Jumanne usiku. Mkewe na wakili wake hawakufanikiwa kumfanya achiliwe. Mkewe ameomba pamoja na Raila Odinga, kiongozi wa Azimio la Umoja, kumsaidia katika kuachiliwa kwake. Babu Owino sasa hivi alikuwa amezuiliwa katika uwanja wa ndege. Maelezo ya kuzuiliwa kwake bado hayajawekwa wazi na sababu bado haijaweza kuelezeshwa na maafisa hao wa polisi, lakini anahusishwa na maandamano makubwa ambayo yanatazamiwa kuendelea hadi Ijumaa. Nikiweza kurejelea taarifa kama unavyotazama kwenye screen yako kutoka kwa Look Up TV iliandika breaking news, Embakasi East MP Babu Owino has been transferred from Wang'uru police under tight security to an unknown place. Mtu mwingine aliyezuiliwa jana kuhojiwa kuhusiana na maandamano makubwa ya Azimio ni aliyekuwa kiongozi wa Mungiki Maina Njenga, rafiki wa karibu wa waziri mkuu wa zamani Raila Odinga.